Rahmatullahi taala wabarakatu. Wapenzi watazamaji na wanafunzi wa Nadua Online TV, karibuni tena katika somo la wewe ambao kama hausikilizwi, wewe ambao wamekufanyia nuksi ya kuchukiwa na watu na mambo mengine katika jamii. Sasa leo nataka nikufundishe njia ambayo itakuwa ni rahisi kabisa, mtu yeyote anaweza akaitumia. Njia yenyewe andika aya ya 35 katika surati Yasini katika karatasi pale, andika tu, iandike tu vile vile kama ilivyo, iandike ile aya mpaka mwisho. Ukishamaliza kuiandika, andika na jina lako pale chini au na manuizi yako, au ukishindwa andika tu jina lako, lakini unashauriwa uandike kwa Kiarabu, sawa sawa, eh? Kwamba au unaweza kuandika pale chini nia yako, Allahumma ja'alna au ja'alani mahaba baina kila nas, sawa sawa, eh? Mjalie mimi mahaba au pendo na kila mtu, au Allahumma ja'alni mahaba wal maqbul ala kulli nas, andika tu hivyo ala kulli nas. Kisha pale chini nasema bihaki hadhi hayati, kwa haki ya aya hii, tutamalizia pale bihaki hadhi hayati. Lakini maneno hayo hakikisha unaandika kwa lugha ya Kiarabu. Sasa ukishamaliza kuiandika ile karatasi yako au hiyo, unaifanyaje? Utatakiwa uende ukatafute jiwe kubwa sawa sawa, ambao unajua halitaondoka, au mti mkubwa ambao unajua huo hautotoka katika eneo la msikiti ama eneo la mahakama. Ukifika pale ndipo utahitajika wewe utaizika pale kwa nia kwamba kuanzia leo mimi nataka duniani kote, awe mashariki mtu, awe magharibi, awe kaskazini, awe kusini, awe mtoto, awe mkubwa, nataka anisikilize na anaponiona anitii, anitimizie ninachokuwa na shida na napokuwa na shida ya jambo fulani fulani, basi ndugu yangu, kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, mambo yako yatakwenda kuwa mazuri. Lakini dua hii ili iwe almakbur kabisa bila shida yoyote, na kushauri, anza kwanza kutafuta funguzi mbalimbali, sawa sawa, eh? Anza kutafuta dua ya kujifungua au njia ya kujifungua kwanza, utoke vifungo au mikosi, kisha tafuta dawa za kuondosha mikosi ambao katika Nadua Online TV nimezifundisha sehemu nyingi. Lakini kama wewe ambao utakuwa hujui, basi unaweza ukatafuta karafu maiti, unga wa batinuksi pamoja na unga wa altiti, kwa zichanganya hizo dawa tatu, kisha utatumia kuoga tu usiku na asubuhi, usiku na asubuhi kwa muda wa siku 7. Ama ukishindwa basi unaweza ukafanya siku 3 au siku 5, lakini vizuri zaidi uoge kwa muda wa siku 7. Vile vile ukipenda hiyo hiyo unaweza ukaandika tena mara 5, ukaandika tena hiyo hiyo mara 7, kisha ukawa unaioga yenyewe kwa muda wa siku 5 au siku 7. Lakini ili hiwe makuburi, nimesema sio lazima, ili hiwe makuburi kwa haraka, unafanya kitu ambao unasema hii uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala linakwenda kuwa jambo mujarabu kabisa. Mimi nakushauri anza kutumia na funguo. Usikose vitabu vya Mwalimu Libuka, kama uko mbali unaweza kupata kwa njia ya PDF, lakini kama upo Dar es Salaam unafika pale Mbagala Zakhem, kila kitabu kimoja kwa shilingi 20,000 tu ya Kitanzania. Una swali, una ushauri, una maoni mbalimbali, naomba tuwasiliane na mimi mwenyewe, tunaweza tukasaidiana pasina shaka yote. Sasa vitabu hivi ofa yake vitabu 8 kwa 100,000 tu. Angalia mahaba yaliyokuwa kwenu nyinyi. Je, wewe mwenyewe uko tayari kujifunza? Mimi nakukaribisha sana. Hafa minkum, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.